Na washukiwa wanne wamekamatwa kwa tuhuma za kuchinja na kuuza nyama ya punda katika kijiji cha Kiminji Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Mmoja wa washukiwa hao amekiri kuuza nyama hiyo hadi kaunti ya Nairobi kwa shilingi 10,000. Francis Mtalaki anaarifu.
Wenyeji wa kijiji cha Kiminji Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga waliamkia taswira ya mizoga hii ya punda wanayodaiwa kuchinjwa usiku wa kuamkia leo. Jumla ya punda 30 walichinjwa na nyama kuwekwa katika gari hili la kifahari, huku punda wenye mimba wakizagaa ila bado walichinjwa.
Sasa sisi tulisikia duru usiku, tukatoka kwa nyumba bio bio, tukaambiwa tungojee wezi pale, gari imetoroka. Sasa kidogo kidogo tukaipata hapa, tukakuja tukaichoma.
Sasa watu wakaulizana, kwani hapa tunakulaga nini? Nyama ya punda. Na baada ya kuulizana namna hiyo, sasa wakaona vizuri, wakibizana na wale watu, watu wakakibizana na wao mpaka wakashikwa watu wawili, lakini hao wengine walitoroka. Inasema.
Punda za hapa mmechukua wapi? Ndio mkuje mchinja hapa.
Mmoja wa washukiwa amekiri kuwa tayari walikuwa wamesafirisha nyama ya punda kutoka Kirinyaga hadi Nairobi.
Ndiye alikuwa wamepanga hiyo stori yote, na hata wakaingia kwa boma wakatoa punda 30.
40 yao ikifikia hii leo karibu na mto Sagana. Washukiwa hao walikiri kulipwa shilingi 10,000 ili kuchinja punda 30. Wenyeji waliowakamata washukiwa hawa wanne, watatu zaidi wanaaminika kutoweka na kuteketeza gari lao moja.
Watu wamekasirika juu kuna watu wenye wamekuwa wakiiba, wanatoka hapo wanaenda huko polisi wanaachiliwa juu wako na pesa.
Na tumekamata magari mbili, moja ni Probox na hiyo ingine ni Mitsubishi aina ya Pajero. Zote zilikuwa zimebeba nyama ambazo kwa saa hii polisi pia wamekuja na tunangoja sasa waendelee na utafiti yao.
Wenyeji wamedai kuwa visa hivi vimekuwa vikiongezeka na kutaka washukiwa hao kuchukuliwa hatua ili kukomesha biashara hiyo. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.